It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Maneno haya yakipatikana katika Biblia Takatifu, Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mara nyingi hutumika kukumbushana namna ambavyo maisha ya hapa duniani huwa ni mafupi sana kwetu sisi wanadamu. Hivyo ndivyo pia unaweza kutumia mstari huo katika siku hii ya majonzi, siku hii ya huzuni, siku hii ambayo tumeondokewa na ndugu yetu, mwenzetu, dada yetu, mama wa watoto watatu, Janet John Saki.
Mama yetu, shangazi, rafiki, mwanajumuiya mwenzetu Janet John Saki aliyelala na kumaliza safari yake hapa duniani. Tumekuja ili kumwambia Mungu asante kwa ushuhuda wa imani aliweza kutoa wakati wa uhai wake mpaka amepumzika.
Wengi tumezoea kukuita dada Janet. Tulizoea kuliita na kulitaja jina lako kwa furaha, na pale tulipohitaji msaada wako haukuwa kikwazo, mara zote umekuwa ni msaada. Lakini leo ni tofauti kabisa. Tunataja jina lako kwa huzuni, mioyo yetu imejawa simanzi, macho yetu yanabubujikwa na machozi. Janet, ungeweza kutazama leo namna watu walivyokusanyika, sura zimetawaliwa na majonzi makubwa, wengi wakiwa na kumbukumbu ya ucheshi na wema wako Janet. Nafsi za wengi hapa zina maswali mengi, lakini hivi ni kweli Janet umekwenda? Ni kweli hatutakuona tena kwenye viunga vya Dr. Asha Rose Migiro? Ni kweli hatutakutana na sura yako ya ucheshi pale tutakapogonga na kufungua mlango wa ofisi yako? Ni kweli hautaonekana tena kwenye jumuiya? Ni kweli hautaonekana katika ibada mbalimbali kanisani? Janet, sawa, kwa kuwa maandiko matakatifu yamekwisha tueleza kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hatuna namna nyingine zaidi ya kuiamini na kukubaliana na ukweli kwamba dada Janet hauko nasi tena. Janet, tulizoea kusafiri pamoja nawe kwenye shughuli mbalimbali za kikazi, lakini leo hii tumebadili maneno, sio tena kusafiri pamoja nawe, bali hapa tunakusafirisha wewe safari yako hii ya mwisho hapa duniani kwenda kukutana na Bwana wako. Kwa heri Janet, hapa tunakuaga na kukutazama kwa mara ya mwisho. Tunatamani ufumbue macho uone wema uliotenda kwa watu unavyokusindikiza leo. Kila aliyepata fursa ya kukuelezea hata kwa nusu dakika, basi ametusimulia maisha yako yaliyojaa funzo kubwa la kutenda wema na kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Kwa hakika dada Janet, umetuachia funzo. Kumbukumbu nyingi umetuachia, lakini ule wimbo wako wa kwaya ulioshiriki kuimba, naamini utakuwa ni ukumbusho mwingine muhimu. Janet, familia itakukumbuka sana.
Watumishi wenzako tutakukumbuka sana, majirani zako watakukumbuka, wanafunzi wenzako uliosoma nao wamekulilia sana kwa utu wako, uchapakazi wako hodari, ucheshi na uchangamfu wako. Kwa heri Janeth, kwa hapa duniani hatutaonana tena, lakini tunaamini tutakutana tena nawe mbinguni. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.